Najutia sana, yaani maamuzi ambayo niliyachukua yananifanya nijute sana leo hii. Niliomba ushauri kwa rafiki yangu pale nilipoona mwanaume wangu haeleweki, akanishauri kwamba niende kwa mganga bila kujua kama rafiki yangu alikuwa ananidanganya, na mimi nikaenda. Cha kushangaza sasa hivi mwanaume wangu haeleweki, sio kueleweka tu, hataki hata kunisikia. Nilikuwa naomba unisaidie dadangu.
Huyu ni mdogo wangu. Hivi ni ushauri gani huo ambao unapewa na rafiki yako? Nani amekwambia mapenzi ya kweli yanapatikana kwa waganga? Ndio kungi wako alivyokufundisha hivyo?
Ni kweli kabisa dadangu, na ndio maana leo nimekuja. Sina mtu mwingine wa kunishauri wala wa kunielekeza zaidi yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba dadangu unisaidie mdogo wako, sielewi, sijui naanzia wapi na malizia wapi.
Hivi ulishindwa kunifuata mimi nije kukupa ushauri mpaka ukaamua uende kwa marafiki? Nikwambie mdogo wangu, hakuna marafiki wa kweli. Yaani marafiki wanataka wakuharibie wewe ili na wewe urudi nyumbani uwe kama wao.
Kwa hiyo dada, utanisaidia si ndio?
Sawa, nitakusaidia. Tutaenda kwa Chadi tukaongee naye.
Kijana mmoja kaja kapasuka, anasema aliamini hadi mwisho, akachwa na SMS baridi, sasa amini tena kesho. Msichana mwingine anatetemeka.
Yaani unikimbie usinikimbie ndo tayari ushakuwa baba mkwe wangu.
Umeniogopesha kweli yani. Yaani sijui nikafikiria nini yani. Nimejikuta tu nashtuka. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Kwema tu.
Ah, wewe mwenzi wa jambo.
Tunamshukuru Mungu. Mambo yanaenda pia.
Naona umebadilika sasa hivi toka uingie kwenye ndoa ya mkeka si ya kiroba.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli yani. Yaani unajua wakati mwingine sisi vijana tunafikiria eti oh, mpaka nifanikiwe ndo nioe. Kumbe Mungu naye anawaza wewe mpaka uoe ndo akufanikishie. Mimi kumbe ningelikuwa nachelewa peke yangu tu, nilikuwa nachelewa chelewa. Yaani baada ya kunipa kile kitoto, sasa hivi nimepatilika kweli, maisha yangu yanaenda vizuri mama. Umelea yule mama, yule mtoto. Mama unajua kulea mtoto, naacha buku. Yaani nikimwachia buku nakuta jelo mezani, si anatumia tumiaje mwanao. Yaani najikuta kibubu kinajaa, tunaacha hela ndogo lakini kibubu kinajaa. Mwaka huu tunajenga sisi. Nashukuru sana mama kwa mwanao.
Mahali yangu unaniletea lini? Maana sio unashekelea tu umependeza, umefanya nini, umefanya nini. Ulikuwa na jinadi naleta ng'ombe, sijaona ng'ombe wala sijaona nguruwe mpaka leo.
Hela tutaleta mahali kama sema wewe tu uliharakisha ukaniozesha ndoa ya mkeka. Ulikosea. Mimi nilikuwa nimepanga niongee kwanza na mzee Zabloni ili alete ming'ombe, lakini wewe umeharakisha, nilikuwa sijaongea naye chochote. Wewe ukaniozesha. Kwa hiyo hapa tutafanya mpango, nitaongea naye pale achague hata ming'ombe mitano. Au unasemaje?
Nakupa mwezi mmoja. Nahitaji hela yangu ya mahali. Mwezi ukipita sija kuona na kutilia mwizi. Tena kukufungulia kesi kwamba ni mwizi umenichukua mtoto wangu mwanafunzi.
Mama. Lakini wewe si ndio umeniozesha mwenyewe kabisa na shehe akachoma ubani.
Shehe wa mchongo. Ulikuwa na kibali cha ndoa pale. Mkorofi mtoto wangu nimemlea, nimemkuza mpaka pale alipofikia. Afu ukamchukua tu kiolela olela ukae naye tu. Taleta ng'ombe, mzee Zabloni. Amna cha mzee Zabloni wala mzee Zakayo. Nachotaka ulete mahali yangu, nakupa mwezi mmoja. Na kuanzia sasa naenda polisi, naenda kutoa taarifa. Sijui umenielewa? Sasa wewe guna kama umeshikwa sehemu nyeti.
Mama wa mjini kumbe Waswahili kweli. Sasa yeye mwenyewe ndo kaniozesha mtoto wake na kaleta shehe. Yaani mimi kisheria niko sawa.
Akileta si mambo ya nani ya kupeleka na polisi, mimi namletea mambo ya dini kwa sababu shali kuwepo, tulisaini na akachoma ubani. Kuna nini tena hapo? Changanya.
Vitu nilivyokuwa na fulani mimi niko najua kabisa moja kwa moja umeshaathirika na ushaniletea ukimwi wako.
Sio hivyo tu Chogo, yaani mimi najua nilikuwa nishastuka. Alafu sasa kinachonichanganya akili, unajua kinachoumiza ni hao madaktari hawaendagi direct kutoa majibu kamili. Yaani daktari kaanzia mbali, mara ho sijui mnatakiwa mfanye hivi, anahubiri, anaenda. Sasa pale wakati nasubiria hayo majibu ndio nilikuwa nazidi kuvurugwa, simsikii chochote pale.
Oye, uliniona kwa natetemeka.
Nimekuwa
Yaani pale sikia. Pale ndio oh, unayo Mungu wangu. Yaani sasa hivi mnachukua mnapeleka Mochwale au Mzenga.
Alafu sasa unajua kinachowahi kutuua kitu kimoja, watu wengi waga wanawahi kufa sio kwa sababu ya ugonjwa ukimwi, ni mawazo, yani jinsi ambavyo utaanza kuishi kwa matumaini, zile dawa unazimeza kila siku, we zile dawa zisikie Chogo.
Sasa sikiliza nikwambie.
Mungu asante.
Yaani hapo sio kama ndo tumepima tumekutana hamna tena basi tena wewe ndio mtaa mzima tena wakujue tini tini tini. Sitaki.
Mama yangu mimi sasa hivi, yani kama hata kama ningewezekana sijui nifanyiwe maombi, yani taenda kwenye makutano yale wanahitaji yale mikutano ile sijui ya mikutano ya injili midahalo, yani sasa hivi mimi nimeacha kabisa na sasa hivi naenda kutulia.
Tena injili.
Mama yangu natulia na wewe mke wangu. Sasa hivi tumekutwa tuko vizuri, tutulize, tutulize, tuvitulize. Chogo tuvitulize kweli.
Mimi nimetulia mshawi wewe tena.
Sasa hivi hamna shida sasa. Sasa hapa cha kufanya mimi nachoona mchawi sio mimi. Mchawi ni wale tunaokaa nao wale. Ikiwezekana mke wangu mimi nilikuwa nawaza pale tuhame.
Hapo umecheza kama Pele. Yaani pale tukiondoka pale kweli shida itakuwa hakuna.
Kwa sababu wale ndio maibilisi wetu wanaotafutia matatizo. Maana wale mabwana hawatulii na mke wake.
Sawa basi twende tena leo naenda kupika nyama.
Wewe tena.
Nibebe bwana.
Sasa Chogo, hadi nguvu bado hazijarudi vizuri, kwa hiyo panda taratibu.
Nibebe hivyo mwenye nguvu sina nimelegea. Ukidi ya kucha. Taki, karibu.
I think I've already made myself clear kwamba sitaki uje hapa nyumbani kwangu. Tena especially sitaki uje na huyu mwanamke hapa nyumbani kwangu. Sasa imekuwaje umekuja naye?
Shemeji, hebu kuwa na roho ya huruma. Umeona mdogo wangu anavyoteseka.
Mimi nadhani anastahili hayo mateso. Kwa sababu kitu ambacho kwa nifanyia mimi, nilikwenda kupata mateso zaidi ya haya. Mimi siwezi kuishi na mshirikina hapa ndani. Siwezi nikampenda mwanamke ambaye anataka kuniroga mimi. Siwezi kuishi na mchawi nyumbani kwangu. Kwa hiyo sikutaki, sikupendi. Fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Hapa duniani kuna wanaume wengi. Tena kuna wengine wamenizidi mpaka urefu na handsome boy. Kwa nini usiwe nao? Achana maisha yangu mama.
Lakini mume wangu, si nilishaongea yote, sikufanya kwa kudhamiria. Alafu yote ukanishawishi rafiki yangu. Naomba unisamehe.
Ulishaishana na rafiki yako, si ndio? Which means kwamba unamsikiliza sana rafiki yako. Sasa kwa nini usiende kuishi na mtu ambaye unamsikiliza kuliko mimi? Kwa nini usiwe naye yeye huyu rafiki yako ambaye unampenda sana, inafikia hatua mpaka unamsikiliza kumroga mwanaume wako? Siwezi tena kuendelea na wewe. Alafu wewe ni mwanamke mzuri sana, rembo mno. Kwa nini usitafute mwanaume mwingine? Kwa nini unang'ang'ania? Naomba nimtoke.
Mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe.
Nisikilize ninyi. Kitu pekee ambacho naweza nikawasaidia kwa sasa hivi ni kuwakaribisha kwenye ndoa yangu.
Yaani wewe unaoa?
Naoa. Na sioi tena mwanamke mshirikina. No, mwanamke ambaye ananipenda, Ananijali na ananiheshimu. Sio wewe. Sitaki tena mje nyumbani kwangu. Sitaki tena mje kunigongea mlango wangu. Ila kama mtafuta kadi za harusi, mnaruhusiwa kuja. Bye.
Dada, nisaidie mume wangu.
Sasa nafanyaje? Mtu ndio kashakwambia anakuja kuoa.
Dada, lakini si unaona ni siku mbili tu zimepita naoa kweli.
Achana naye tu basi, utapata mtu mwingine.
Kosa la mabinti wengi wa sasa, wanaamini uchawi ndio kigezo cha kutunza penzi na kusahau tendo ndio kigezo cha kutunza penzi. Cha kujifunza, mwanaume anaweza akaumia na akavumilia. Mwanaume anavumilia na anashindana na maumivu yake, haijalishi ni maumivu kiasi gani. Wengi mmejifunza kwa Pasali, alivumilia kila kitu, alivumilia kila aina ya maumivu kwa sababu alisimama kwenye upendo. Ukimpenda mtu unaweza kusimama kwenye namna yoyote ile. Ndivyo ilivyokuwa kwa Pasali, ila uvumilivu ukiwa kiwango cha mwisho, hakuna unachovumilia zaidi ya kumtimua anayesababisha maumivu. Binti Muna, binti aliamini kwenye kila kitu na akasahau kitu. Ndipo kitu kilipotokea, tukio lilimkuta. Alipendwa, alishindwa kurejesha upendo. Kesi ya kiume iisha kwa wanaume kumalizana. Licha ya yote, wanaume walisimama wawili na kusuluhisha matatizo, maumivu yakabaki kwa mwanamke. Kwa leo naishia katika sehemu ya maumivu hubaki kwenye maumivu. Ilikuwa Dr. Love and I used to teach people about love. Call me Dr. Love.
Wananiita Dr. Love, nikiwa na chupa mkononi, lakini naokoa roho za watu.
Siwezi kumwambia mkeo.
Yupo chumba namba 9.
Unasemaje wewe?
Tongea lini unaanza kunipiga mimi? Leo malaki. Niguse uone kama sikukuvunja.
Busu la moto.
Sasa mke wangu, unajua kuna vitu vinatakiwa vifuatwe protocol, sawa? Mimi nikutafutie hela, nije tena nifue. Hivi unanichukuliaje hivi? Hivi una akili kweli wewe?
Naitoa wapi akili? Wakati mume wangu mwenyewe una akili. Au wewe umesahau kwamba ndege wanafanana ndo wanaruka sehemu moja, umesahau?
Achana naye.
Unawezaje kusema sio mimi?
Yaani ni mwiko mwanaume kusema ni yeye akiwa amefumaniwa.
Don't ever touch me again.
Hakuna unachokichunguza kikakosa dosari.
Usilegee kwa neno lolote lile atakalokuambia.
Busu la moto. Busu la moto.
Dada, mimi nishakwambia toka muda mrefu siwezi kukosa hiyo ofa ya viwanja. Mimi naenda.
Wepo. Mimi kupitwa na hivyo viwanja ndo nguu, nisubiri. Nimemwacha mume huko nimekuja kutafuta viwanja, uweze ukanipita ugani.
Unafeli wapi? Unakosea wapi? Hayo ni mambo ya Land Package Investment Limited. Wenyewe wanakuambia andaa maisha yako ya sasa. Sasa hivi tuna mradi wetu uko Chanika, yaani karibu kabisa mita 300 kutoka barabara kuu ya Chanika mwisho.
Kwa hiyo wewe unavyotaka na sisi ndio tunavyotaka. Viwanja vimepimwa vizuri. Yeah. Unaanza tu milioni 2. Baada ya hapo pesa inayofuata unalipa kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Yaani viwanja vikubwa, pesa ndogo. Tunasema hivi, andaa maisha yako ya sasa. Land Package Investment. Na mimi naenda sikubali. Pombe na kunywa, viwanja nataka.
Land Package Investment Limited. Tunauza na kukopesha viwanja na mashamba. Tunauza nyumba na mapagale. Tunapima maeneo yako. Tunatoa ushauri kwa wale watakaohitaji ushauri kwenye masuala ya ardhi. Sifa za viwanja vyetu: barabara zinazopitika, miundombinu ya umeme, huduma za kijamii, maji, huduma ya kulipa ni kidogo kidogo. Tunachora ramani za nyumba. Hakuna sehemu nyingine yoyote zaidi ya Land Package Investment Limited. Kwetu ni kuandaa maisha yako ya sasa. Ili kutupata, namba za simu